Kenya Footballers Welfare Association has vowed to support the youth and especially the girl child in nurturing talent and benefiting from it economically. James Situma, who is the president of KEFWA, said that if invested into sports can empower communities economically and prevent disasters.
We just want to give you the support. We also support the women. Wanajua huwa tunafanya some of the programs together. Na nadhani pia with the where you sit as a naibu wa governor, I know we can start also maybe incorporating with your programs na pia zenye tunafanya kwa organization, because of course we represent players legally, but again we have so many products kuona kwamba apart from maybe representing them legally, pia kuona wametoka from one level to another. So
We are in partnership right now talking to various stakeholders. In as much as we are putting up our first state-of-the-art stadium ambayo itakuwa pale Uwanja Water in the next 6 months, Mungu akitujalia, we also want to be putting up one for the MTG.
Sports for Development helps us to manage disasters. Wakati mko hapa siku kama hii ya leo, we are able to engage productively. Our youth are here today. They would have chosen to be engaging in other activities out there, lakini tuko hapa. So we really want to encourage us as youths, as a community, tuendelee kucheza, tuendelee kuengage productively katika mambo kama haya.
And we want to promote football and make sure that our young men and women can get employment through sports. Sio football peke yake. We began with football from last year, but next year and this year we shall be doing different sports to ensure that our talented young men can be exposed to get employment in other clubs, get employment in the military, and also depend on sports as a means of livelihood.
I call on the county government and all organizations to provide support, to provide sports opportunities for all young people who are talented in various sports. Let's create a sports platform where our young people can indulge and nurture their talents. This is because sports is an investment to better health, education, and skills for the coming generations.
Lazima pia na wao wapate nafasi ili tuite watu waje wa benchmark hapa, wajue hakika msichana anaweza. Tunaweza ama hamwezi?
Karibu kwenye spoti. Vijana katika kaunti ya Kilifi wameomba washikadau katika sekta ya michezo kuzindua mbinu bora za kujumuisha wafadhili katika sekta ya michezo kaunti ya Kilifi. Wakizungumza baada ya mchuano wa kandanda wa wachezaji 7 kila upande, vijana hao walisema wenzao wengi wanapotea kwa sababu wanajihusisha na madawa ya kulevya pamoja na uhalifu sababu ya kukosa ajira. Mchezo ama michezo haswa kandanda ni njia moja ya kuwaleta pamoja na kuwahamasisha dhidi ya maovu. Timu 8 kutoka eneo la Buntwani, Malindi zilishiriki mashindano hayo yaliyofanyika usiku baada ya wachezaji kupata futari katika kipindi cha Ramadhan. Mashindano yalifanyika katika uwanja mpya wa Buntwani kwenye ufuo wa bahari.
Tournament kama hizi za seven aside inakuwa pia ni privilege. Watoto wadogo wanatokea, wanaacha mihadarati, wanakuja wana show up kuwa tunaweza kwa wazazi kufanya kitu.
Tushirikiane pamoja, uwanja uko hapa, sisi tuko hapa, tushirikiane pamoja. Vijana wako na talanta nyingi, lakini hawana possibility, yani hawapati kuonekana, hawapati mtu ambaye anaweza mshika mkono kumpeleka kwenye hata Premier League ya Kenya.
It can run maybe seasonally with the top tiers league so that the kids can stay competitive, and also it will help them maybe have quicker development also, or I can say consistency in training and playing.